Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu kwenye kipindi ambacho tumekuwa tukifanya mara kwa mara, kipindi cha neno na maombi. Karibu sana. Jina langu naitwa Pastor Alex. Na moja kwa moja leo nimekuandalia somo ambalo litakusaidia sana. Linasema vifungo vilivyojificha. Ndugu yangu, tunaishi kwenye kipindi cha siku za mwisho. Watu wanafurahia kumfunga mtu na wanapomfunga wanatamani wasimfungue kwa sababu inakuwa ni faida kwao. Na Roho Mtakatifu amenipa nafasi nzuri kuweza kuzungumza na wewe. Naomba utege sikio lako na unisikilize vizuri. Tutasoma kitabu cha Marko sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari karibu wa 42. Lakini sasa kwa sababu ya muda nitakuwa napitia mistari michache michache. Nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza na naomba kama una Biblia yako fungua hapo ili uweze kufuatana na mimi. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Maandiko yanazungumza habari ya nchi inaitwa nchi ya Wagerasi. Hilo eneo zamani lilikuwa inaitwa ni nchi ya Wagerasi, manake Wagerasi walikuwa ni watu, lakini nchi manake ilikuwa inaitwa Gerasi. Hiyo nchi sasa hivi iko mashariki mwa nchi ya Israeli, karibu na eneo la mlima unaitwa milima ya Golan au kwa kizungu wanaita Golan Heights. Kwa kuna eneo la milima na pembeni ya ile milima kuna bahari inaitwa bahari ya Galilaya. Kwa hilo eneo sasa ndio ilikuwa ndio nchi ya Wagerasi. Na mstari wa pili anasema, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu. Huyu Yesu sasa ameshuka chomboni akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Haleluya. Ukisoma habari ya huyu mtu tangu mwanzoni, unaona hakuna sehemu inamtaja jina huyu mtu. Maana yake mji ule ulikuwa ni maarufu na huyu mtu alikuwa ni maarufu, lakini si kwa jina lake, kwa jina la mtu mwenye pepo mchafu. Yaani mapepo, shetani anahakikisha kwamba amekufunga kwa kiwango ambacho watu mpaka jina lako wanalisahau. Jina lako wanalisahau. Kama ni biashara yako, anasema ile biashara inayofeli. Huyu mtu alikuwa anaitwa mtu mwenye pepo mchafu. Yule mtu mwenye biashara anayofeli. Yule mtu mwenye ndoa, yule mwenye mume ambaye huwa anampiga piga. Unajua yule mtu ambaye ni mtu ambaye amefeli, yule mwanafunzi aliyefeli, ile familia ambayo watoto wao huwa wanafeli feli hawafanikiwi, ile familia ambayo huwaga hawaolewi, yule mama yule ambaye hajazaa. You see, jina lako linakuwa linamezwa na sifa yako mbaya ambayo shetani amekuwekea. Vifungo vilivyojificha. Mstari wa 5 anasema, makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Maandiko yanasema makao ya huyu mtu mwenye pepo wachafu yalikuwa makaburini. Unaona? Yalikuwa makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake angalia, huyu mtu alihamishwa na yale mapepo nyumbani kwao, akawa halali nyumbani kwao, akawa analala makaburini. Biashara yako ambayo unafanya inaweza ikahamishwa hapo ilipo, ikahamishwa Kariakoo, ikahamishwa Temeke, ikahamishwa kwenye soko kuu la Mbeya, ikahamishwa pale Arusha, ikapelekwa makaburini. Wewe ukafikiri unauza biashara yako kwenye hilo eneo, kumbe biashara yako imewekwa makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utaona tunaposoma huku mbele, huyu Yesu anapokutana na huyu mtu anamuuliza jina lako nani? Yule mtu anasema mimi naitwa Legioni. Naitwa Legioni. Mpaka jina lake walikuwa wamelificha, yakawa ndio mapepo yanaishi. Kwa nje ungemuona yule mtu ni mwanadamu anaongea, lakini kumbe yule mwanadamu alikuwa amelazwa kwenye yale makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Amelazwa kwenye yale makaburi. Kwa nje unaona anatembea, anayetembea sio yeye. Mapepo yameisha mvaa ndani yake. Kinachoonekana kwa nje ni mwili, lakini yeye yamemlaza makaburini. Ndio maana mstari huu anasema makao yake, sio kwamba alikuwa anakwenda tu kutembea makaburini, lakini makao yake yalikuwa makaburini. Ndoa yako inawezekana kabisa unaona mume wako unaishi naye, lakini ndoa yako au mume wako amefichwa kwenye makaburi. Ni biashara yako imefichwa kwenye makaburi. Ni watoto wako unalipa ada kubwa sana kwenye vyuo vyao ama ni shuleni, unaona hawafanikiwi, unaona wanafeli, unafikiri wapo katika hali ya kawaida, kumbe wako makaburini. Ni huduma yako, wewe ni mwimbaji mzuri sana, watu wakiangalia una kitu kizuri, una vitu vizuri, una huduma nzuri sana, lakini huduma yako haionekani. Kwa nini? Imelazwa, imefichwa, iko makaburini. Maana yake anazungumza hapa, ilikuwa ni roho ya mauti. Yule mtu alikuwa yu hai kwa nje, lakini ndani roho yake imefichwa na imekufa, imefichwa kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Usichukulie kawaida unapoona mambo yako hayaendi. Ni lazima umgeukie Yesu, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kufunga vitu vyako kwenye makaburi. Kwa nje vinaonekana viko sawa kabisa, lakini vimefungwa makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu mtu walikuwa wanamfunga kwa pingu nyingi na minyororo. Kama ni mtoto wako, manake unamchapa sana, unampiga viboko, unamlaza viboko. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao, kuna mtoto mmoja yuko form 3, alafu anasema mimi nimechoka shule. Mama, baba yangu ananipiga na mikanda, ananipiga usiku kucha, ananiambia niende shuleni, lakini mimi sitaki shule. Mwalimu anambia kwa nini hutaki shule? Anasema mimi nimechoka kabisa na shule, alafu sielewi kabisa darasani. Afadhali tu niache shule, ikiwezekana mimi kama baba ananipiga, bora tu nijiue. Unajiuliza, huyu mtoto amesoma mpaka form 3, kwa nini aache form 3? Baba baadaye ya kwenda kumpeleka kwenye maombi, yuko anampiga na ngozi za ng'ombe. Sikiliza, usimpige mwanao. Hata huyu mtu walikuwa wanamfunga minyororo mpaka wakaacha kumfunga minyororo. Kwa nini? Walikuwa wanamfikiri wanamfunga mwanadamu, kumbe wanafunga mapepo. Walikuwa wanafikiri wanadili na mwanadamu, kumbe wanadili na roho ambazo zimejificha. Leo nataka nikafungue hizo roho ambazo zimejificha, na kwa hakika katika jina la Yesu zitafunguka. Haleluya. Kwa hiyo siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Najiuliza kwamba watu manake walimkatia tamaa. Huyu mtu alikuwa anajikatakata kwa mawe, maanake wakati mwingine anavuja damu mwili mzima, anajikatakata kwa mawe, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumsaidia, maanake walikuwa wamemkatia tamaa. Hata wewe inawezekana wamekukatia tamaa. Inawezekana kama ni ndoa yako watu wamesuluhisha sana, wameisha kukukatia tamaa. Inawezekana unalewa, umekuwa ni mlevi mpaka familia yako imekukatia tamaa. Inawezekana ukienda darasani unafeli, mitihani yako umesharudia, sasa hivi umesharudia pengine darasa moja miaka zaidi ya 5, na watu wako wamekukatia tamaa. Sikiliza, wanadamu wana tabia ya kukata tamaa, wana tabia ya kukukatia tamaa, lakini Mungu huwa hamkatii tamaa mtu aliyemuumba. Ngoja nikwambie, usije ukachukua hatua mbaya. Usiache hicho chuo, usiache hiyo ndoa, usikimbie hiyo ndoa, usikimbie hayo matatizo, usijikatie tamaa, kwa sababu Mungu hajakukatia tamaa. Inawezekana naongea na mwanamke ambaye ni malaya kabisa na watu wamekukatia tamaa, wamesema huyu mtu hii tabia yake tena aliichukua kwa bibi yake, ndio walivyo kwao, wamekukatia tamaa. Nataka nikwambie usifedheheke, hata kama unaishi kwenye dhambi lakini unatamani kuishi maisha matakatifu, usifedheheke kwa sababu Mungu hajakukatia tamaa. Haleluya, haleluya, somebody. Kwa hiyo alikuwa anajikatakata, watu wameshamkatia tamaa. Sikiliza, akamuona Yesu kwa mbali. Akamuona Yesu kwa mbali. Alipomuona Yesu kwa mbali, maandiko yanasema akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Ngoja nikwambie hiyo hali kwa nini haipigi magoti? Kwa nini inaendelea kutesa? Kwa sababu haijakutana na Yesu. Huyu pepo alipokutana na Yesu, alipomuona Yesu akamkimbilia, maandiko yanasema akamsujudia, akasema Yesu usitutese, tuna nini na wewe? Sikiliza, humuhitaji mganga wa kienyeji kwenye hilo jambo. Inawezekana umeenda kwa waganga wa kienyeji wengi sana, umeshazunguka, umeshapoteza vitu vingi sana. Inawezekana hiyo tiba yako imechukua gharama kubwa sana kwenda India, kwenda nchi za mbali ili upate kutibiwa. Sikiliza, huhitaji hivyo vitu vyote, umeshahangaika, inatosha sasa. Unamhitaji Yesu. Haleluya, somebody. Kwa hiyo Yesu akazungumza naye. Yesu akamwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Unaona, nikajiuliza kwa nini Yesu anamwambia ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu? Watu wengine walikuwa wanaenda wanamfunga minyororo. Kwa nini? Walikuwa wanafikiri wanadili na yule mtu, walikuwa wanadili na vitu vya rohoni kwa jinsi ya mwilini. Yesu alipomuona hakumlaumu, kama ambavyo hata kulaumu wewe kwamba kwa nini unafanya umalaya, kwa nini unafanya vitu vya ajabu, kwa nini unaenda kwa waganga, kwa nini hata kulaumu. Wanadamu watakulaumu kwa sababu anajua kuna roho iliyojificha inayokusukuma wewe uende kwa waganga. Haleluya, ufanye vitu vya uharibifu. Yesu alipomuona yule mtu hakuanza kumlaumu yule mtu, akasema na kuamuru wewe pepo mchafu mtoke. Angalia vitu vingi sana ambavyo unafikiri kwamba ni vitu vya kawaida au ni vitu vya mwilini, ni mambo ya mwilini. Biashara iendi, unafikiri ni jambo la mwilini. Kuna pepo amejificha nyuma ya biashara. Unaona mwenzio anauza, wewe uuzi. Pengine nazungumza na mtu ambaye ni mfanyabiashara maarufu Kariakoo, ameshawekeza fedha nyingi sana mahali hapo, lakini Biashara yake haiendi. Anajaribu kuwafuata wataalamu kwamba jamani nifanyeje? Anasema pengine lili eneo sio zuri, ngoja nitafute eneo lingine. Sio swala la eneo, kwenye eneo hilo hilo watu wengine wanauza. Sikiliza, wanasema ndoa ni mbaya. Kwenye nyakati hizi hizi watu wanaolewa. Kama ndoa ingekuwa ni mbaya, watu wangekuwa wameshaondoka wote. Unaona, wanasema ndoa ni mbaya. No, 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 usiogope. Sikiliza, hiyo shida yako haijakutana na Yesu. Itakapokutana na Yesu, hiyo shida yako itaondoka katika jina la Yesu. Na leo ni siku yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anasema akamsii wale mapepo baada ya kwamba anamwombea, anasema akamuuliza, jina lako ni nani? Akajibu, jina langu ni Legioni. Yaani Yesu anamuuliza yule bwana, lakini angalia mapepo ndio yakasema. Sikiliza, unaweza kufikiri unazungumza na mwanadamu, kumbe ndani yake ndio mapepo yanazungumza. Unaweza kufikiri unauza nguo kwenye hiyo sehemu unapouza nguo, kumbe kiuhalisia uuzi nguo, unauza mabomba ya maji kwenye eneo la kuuzia nguo. Kwa mtu ambaye anafanya kazi nani pale Kariakoo, anafanya biashara, anajua kwamba ile mitaa imepangwa kwamba hii sehemu ya nguo, hii ni viatu, hizi ni pengine ni vitasa, kuna vitu mbalimbali. Sasa unaweza ukashangaa wewe unafikiri unauza nguo, kumbe unauza kokoto au unauza mchanga. Kwa watu wakija pale hawaoni nguo, wanaona mchanga, wanapita. Unasema mbona nina biashara nzuri sana, mbona nina kitu kizuri sana, mbona watu wanunui? Kumbe watu wamekuwekea mapepo, wameweka roho iliyoficha biashara yako, ikaweka kitu kingine ambacho hakionekani. Unaona? Akamuuliza, jina lako nani? Akasema mimi ni Legioni. Maandiko yanasema sisi tu wengi. Kwa hiyo unaona mtu yeyote mara nyingi ambaye amefungwa kifungo kimoja, unakuta amefungwa zaidi ya kifungo kimoja. Unaona yule pepo, yule mwanadamu, mtu kama angekuwa anamuombea labda ni mtumishi hajajua, hana ile discernment, ile roho ile karama ya kupambanua roho, angedhani yule mtu ana pepo, ana pepo mmoja, kumbe alikuwa na mapepo mengi. Katika kuwaombea watu ambao nimewaombea sana kwenye maisha yangu ya kihuduma, niligundua kwamba watu wengi ambao wamefungwa wana kifungo kimoja, wana kifungo kingine. Kwa mfano, mama huyu ana shida ya ndoa, ndoa yake imefungwa. Kwa sababu ya kusumbuliwa na mume wake muda mrefu, anajikuta shetani amemuingizia roho ya hasira. Kwa kama utaombea kifungo kimoja cha ndoa, utaondoka, utakuta bado kifungo cha hasira kinamsumbua huyu mama, kwa sababu amefanyiwa mambo mengi, ana kisirani. Kwa unakuta mtu yoyote mara nyingi ambaye amefungwa kifungo kimoja, amefungwa pia na vifungo vingine. Nikupe mfano pia mwingine. Mfano, mtu anafanya kazi, anafanya biashara. Biashara yake imefungwa, utakuta pia na mlango mwingine, maanake mlango wa kiuchumi umefungwa, unakuta na mlango mwingine wa mtoto wake wa kumlipia ada shuleni pia umefungwa. Kwa mtoto wake anasoma shule ya ajabu ajabu au haendi shule kwa sababu mlango wake wa biashara umefungwa na mlango wake wa mtoto wake kwenda shuleni umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unakuta mtu amefungwa kwenye mlango wa ndoa, lakini pia unakuta anaweza shetani akamruhusu akasema ngoja tu tufungulie mlango wa ndoa, akaolewa, alafu akafungwa kwenye mlango wa kupata mtoto. Kwa pepo, wale mapepo walikuwa wengi wa aina tofauti tofauti. Ndio unaona mapepo haya yalimfunga huyu mtu kwenye maeneo mawili tu. Angalia, yalikuwa amemfunga kwenye maeneo mawili. Unaona huyu mtu alikuwa analala makaburini, makao yake ni makaburini. Anapoenda kupiga piga kelele, kutembea mchana, alikuwa anakwenda milimani. Ina maana mapepo haya yalikamata kwenye maeneo ya milimani. Maana yake mahali pa milimani, maana yake ni mahali pa juu, maana yake mahali pa utawala. Kulikuwa na mapepo yanayotawala lile eneo, lile anga, yanakaa milimani. Alafu kulikuwa na mapepo ambayo yanatawala eneo la makaburini, maana yake eneo la kuzikia wafu, kuwazika wale watu. Alafu unaona wakati Yesu amemuombea huyu jamaa anasema mapepo yale yakasema yakakimbilia baharini. Kwa kule baharini ilikuwa ndio sehemu ya kwenda kupeleka chakula chao ili kuweza kula wale watu, dining hall. Yamekamata lile eneo. Sikiliza, kwenye dunia kuna maeneo matatu ya kiuchumi ambayo mtu akikamatwa anakuwa amekamatwa kabisa. Ni anga, ardhi pamoja na bahari. Hilo ndio eneo ambalo hata ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, unaona Mungu anasema nimekupa mamlaka ya kutawala, ukatawale angani, baharini na nchi kavu. Kwa eneo la Wagerasi lilitawaliwa katika maeneo yote matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akazungumza na huyu kijana, akamwambia jina lako, akasema mimi naitwa Legioni, maana tu wengi, maana tu wengi. Na Yesu akamfungua ule kijana. Lakini nilishangaa sana kwa sababu kuna kitu kimoja cha ajabu sana kilitokea. Sikiliza, yale mapepo yalimsihi sana Yesu kwanza asiwatoe kwenye lile eneo. Asiwatoe kwenye lile eneo. Alafu jambo la pili, yakamuomba Yesu, yakamsihi Yesu kwamba atakapoyatoa yaende yawaingie wale nguruwe.
Kulikuwa na nguruwe pale, jamaa alikuwa analisha nguruwe 2000. Sio nguruwe wachache, ni 2000. Kwa hiyo akamuomba Yesu, yakawaingia wale nguruwe. Najuaje kama alikuwa na control uchumi wa lile eneo? Ninajua kwa sababu, sikiliza, sikiliza vizuri sana. Yalimuomba Yesu, yalimsihi Yesu asiyatoe kwenye lile eneo. Alafu yakamsihi awaingie wale nguruwe. Wale nguruwe walikuwa sio wa Yesu. Wale nguruwe walikuwa ni wa mtu fulani anachunga lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayakumuomba Yesu ayatoe, alafu Yesu pia amuombe mwenye nguruwe ili yawaingie. Yalimuomba Yesu yakijua ana mamlaka juu yao, ana umiliki juu yao, ni Bwana. Bwana manake mmiliki, manake ni Bwana juu yao. Lakini alijua wale nguruwe mwenye nao hana mamlaka juu ya nguruwe. Yalikuwa na umiliki wa lile eneo na umiliki wa uchumi wa lile eneo, kiasi ambacho yalikuwa anasema tupeleke kwenye nguruwe wetu. Otherwise angesema Yesu, tunaomba uongee na mwenye nguruwe tuwaingie. Angalia, Yesu akayaruhusu yaingie wale nguruwe. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye sheria ni kwamba ile nchi ilikuwa ni eneo ambalo lina mipaka kamili ambalo linatawaliwa kisheria na yale mapepo. Akasema nendeni. Sikiliza, yalipowaingia wale nguruwe, wale nguruwe 2000 walikimbilia baharini. Nguruwe 2000 waliingia baharini. Leo hii nguruwe mmoja anauzwa shilingi 300,000 akiwa mkubwa. Ina maana wale nguruwe 2000 ukizidisha mara shilingi 300,000 ni shilingi milioni 600. Ina maana yule mtu alipoteza shilingi milioni 600 kwa siku moja. Kwa dakika moja milioni 600 kwa hela ya sasa hivi. Unafikiri huyu mtu aliingia hasara kiasi gani? Sikiliza, unaweza ukawa Kariakoo sasa hivi. Uko unafanya biashara ya duka mahali fulani, uko umewekeza kwenye eneo fulani, unasikia msukumo kwa sababu hujamuomba Mungu, mshirikishe Mungu, unajisikia kuwekeza zaidi ya mamilioni ya pesa kwenye biashara hiyo unayowekeza. Alafu baada ya muda unagundua hiyo biashara ina shida, ina changamoto, hiyo biashara yako unakuja kuuza kwa bei ya hasara. Ni sawa sana huyu mtu ambaye alikuwa anafuga nguruwe alafu akawa anayafugia mapepo. Ndio maana unamhitaji Yesu kuliko mganga ambaye anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya somebody. Kwa hiyo yale mapepo, wale nguruwe wakafa maji. Sasa cha ajabu, angalia huyu bwana ambaye alikuwa na wale nguruwe, badala ya kwenda kwa Yesu kwamba Yesu, nimeona umemfungua huyu kijana, naomba na mimi unifungue, akakimbilia mjini. Alipokimbilia mjini, wakaja watu kutoka kule mjini wakamwambia Yesu aondoke mipakani mwao. Nilijiuliza sana nikasema, kwa nini wale watu wasingemwambia Yesu, tumeona umemfungua huyu jamaa ambaye alikuwa ni maarufu hapa mtaani, ana mapepo mengi, tunaomba na sisi tuombee, au tunaomba ufanye operation ya huu mji mzima. Lakini walimfukuza mipakani mwao. Ngoja nikwambie, wale watu walikuwa wanafaidika na wale watu wa lile eneo kufungwa na mapepo. Kuna watu wanafaidika na hali unayopitia. Kuna watu wanafaidika na mazingira unayopitia. Yaani magumu ambayo unapitia wewe, kuna watu wengine wanafaidika na hayo. Wewe unapokuwa huna mtoto, biashara yako ni ngumu, huduma yako haiendi, kuna vitu haviendi, kuna watu wengine wanafurahia, na wakati mwingine ni watu wako wa karibu sana, wakati mwingine ni ndugu zako, wakati mwingine ni washirikina wa mtaani kwako, wanafurahia wewe kupitia kwenye changamoto. Ngoja nikwambie, Yesu anakutana na wewe hapo ulipo ili akufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamfungua, Yesu akaondoka kwenye ile mipaka. Lakini kabla hajaondoka, huyu kijana akamwambia Yesu, naomba nifuatane nawe. Yesu akakataa. Akasema, nenda kwenye mji wenu kawaeleze mambo ambayo Mungu amekutendea. Nilishangaa sana sasa, kwa nini Yesu alimkatalia huyu jamaa? Huyu jamaa anamfuata Yesu afa anamkatalia. Sikiliza, Yesu alikuwa na akili sana. Alimwambia, rudi nyumbani kwenu, rudi nyumbani kwenu kawaeleze. Huyu bwana alipoondoka akaenda kwenye mji wa karibu unaitwa Dekapoli. Deka maana yake 10. Deka ni lugha ya Kigiriki, maana yake 10. Sasa Dekapoli, poli maana yake miji. Kwa hiyo anamaanisha alikwenda kwenye miji 10, sio mmoja, sio kwao tu, akihubiri habari za Yesu na mambo ambayo Mungu amemtendea. Ninaamini ya kwamba watu wengi sana walifunguliwa, watu wengi sana walirejea kwa Yesu. Sikiliza, leo hii Mungu anakuponya, na wewe usinyamaze na huo uponyaji, usinyamaze na huo wokovu. Sawa sawa, eh? Mwambie mtu mwingine kwamba Yesu amenifungua. Kuna pasta mmoja nimeona kwenye mtandao, kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, nimemuona ameniombea na nimefunguliwa. Mwambie twende na wewe ukafunguliwe. Usikae na huo uponyaji. Mwambie na mwingine. Huyu bwana akaenda kwenye mji wake na akaenda akawafungua watu wengi sana kwenye ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinachokusumbua? Ni kitu gani kimelazwa makaburini na roho iliyojificha? Wewe siku zote unaona kama ni kitu cha kawaida.
Unaona kama ni kitu cha kawaida. Unaona ni kitu cha kawaida. Unaona jinsi mume anavyokupiga ni jambo la kawaida. Unaona watoto wanavyofeli ni jambo la kawaida. Unaona namna ambavyo biashara inaenda, unaona ni jambo la kawaida. Huduma yako unavyoona inasuasua, unaona ni jambo la kawaida. Unaona kama tu ni jambo la kawaida. Sikiliza, ukishaona watu wa eneo fulani wanaona ni hali ya kawaida, ujue kwamba shetani ameshawaweza. Inawezekana wale nguruwe kufa maji ya kuwa tukio la kwanza. Inawezekana walikuwa wanaingia nguruwe namna hiyo wanakufa maji, na wale wanaona ni hali ya kawaida. Sikiliza, kwa nini najuaje kama walikuwa wanaona kama ni hali ya kawaida? Yesu alikuwa anakaa tu ng'ambo ya ule mto wa Galilaya, ile bahari ya Galilaya. Wangeweza kwenda kumwambia kwamba Yesu njoo kwenye mji wetu, lakini angalia, walifungwa kwenye lile eneo. Cha ajabu kabisa ni kwamba huyu mtu ambaye alikwenda kufuga, kwenda kuchunga wale nguruwe, alikwenda kuwachunga kwenye ile milima. Ile milima ilikuwa ni makazi ya pepo wanaokamata na kutawala lile eneo. Alafu cha ajabu sana, pembeni ya ile milima kulikuwa na bahari ya Galilaya. Angalia mahali alipokuwa anachunga wanyama wake, ningesema hivi, mahali alipokuwa anafanya biashara yake ya kiuchumi palikuwa ndio kiti cha enzi ya shetani. Inawezekana mahali ulipo unapofanya biashara yako, eneo hilo na hiyo ardhi imefungwa na nguvu za giza. Mambo hayaendi kwa sababu ya lile eneo, mapepo ambayo yamejificha kwenye hilo eneo. Sikiliza, huyu jamaa alikuwa anaenda kuchunga sio tu ili apate yeye kitoweo, ili aweze kuuza nguruwe apate uchumi mzuri. Alikuwa anachunga nguruwe wake ili wafe. Inawezekana unafanya biashara yako ili biashara yako ife. Sikiliza, Yesu amekujia nyumbani kwako. Nataka ufunike macho yako hapo ulipo. Nikuombe.
Tena dhambi.